Naam, shukran sana kwa kuendelea kutazama NTV Jioni katika sehemu hii ya pili ambayo ni ya afya yako. Tunaangazia ugonjwa wa utindio wa ubongo. Ni ugonjwa wa utindio wa ubongo almaarufu cerebral palsy kwa lugha ya Kimombo. Ni ugonjwa unaoathiri ubongo na mara nyingi hutokea kwa watoto. Hii leo katika afya yako tunamwangazia Naomi Syombua, mtoto mwenye umri wa miaka 13 kutoka eneo la Matuu, kaunti ndogo ya Yatta, kaunti ya Machakos. Kwa miaka 13 wazazi wake Syombua wamekumbwa na mzigo wa kumlea Syombua anayeugua ugonjwa wa utindio wa ubongo. Tazama.
Mtoto Naomi Syombua amekuwa na hali hii tangu kuzaliwa,
Wakati wa leba nilikaa tu siku 2 na nikamfungua. Sasa alimaliza siku ya kwanza, alikuwa at least alitoka tu na akalia kama tu watoto wale wengine. Lakini siku ya pili mimi mwenyewe nilikuwa na yellow, si ile inaitwa jaundice, na yeye akanyonya na akapatwa na hiyo yellow. Sasa hiyo siku ya pili nikaona hii mtoto amedhoofika, hataki kunyonya.
na baada ya hapo ndipo mamake Syombua akagundua mtoto wake ana tatizo.
Hiyo ulemavu ikaanzia tu hapo juu, nilikuwa naona anarusha mkono mmoja na kamguu kamoja. Nikashindwa, kweli wale wengine sijawahi ona wakiwa namna hii, lakini nikaendelea tu na kumlea
Alivyoendelea kuwa ndivyo dalili za utindio wa ubongo zikazidi.
chini. Nikashindwa, ai, nimfanyie nini? Nilipopeleka clinic nikaambiwa nimpeleke therapy. Nikampeleka, akaanza hiyo therapy.
Mamake Syombua amepitia changamoto si haba katika malezi ya Syombua.
Nikimbeba kwenye kona watu wanashindwa, na huyu amebeba mtoto namna gani? Mimi nashindwa, nakaa na yeye nyumbani. Upungufu wa chakula, najua saa yote hawezi kula ugali, na huku kwetu ni mahindi tu tunafuna. Tembe moja tunanunua 100 na ile ingine ilikuwa inatoka shilingi 4, sasa ni shilingi 8. Na kama anafaa kunywa hiyo tembe moja mara 4 kwa siku, na hiyo ingine anakunywa mara 2 kwa siku, morning na evening. Sasa inanifanya nifunge kuku. Kwanza wengine walikuwa wanakuja wananiambia, umezaa nyoka. Na wengine kama umelaaniwa ndio uzae mtoto kama huyu.
Samuel Mbegwa amekuwa akimfanyia Syombua mazoezi ya viungo kwa muda wa miaka 4 sasa.
Syombua nikikutana na yeye alikuwa bado na umri mdogo, alikuwa na around miaka 9. That time alikuwa na a lot of involuntary movements, alikuwa na unapata haja stabilize. Wakati tulianza ku reach out huku nyumbani na tukaanza kufuata pia nutrition yake, unapata at least alianza kuimprove.
Kulingana na Samuel, watoto walio na hali hii wanahitaji upendo kutoka kwa jamii.
Na mtazamaji, sasa tupate ufahamu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa utindio wa ubongo. Mtazamaji, moja kwa moja tunaona dalili zake ni kwamba kukaza kwa misuli au misuli ya mwili kushindwa kufanya kazi, kulegea au kuishiwa nguvu kwa misuli, kutokuwa na uwezo wa kuuzuia na kuufanya mwili unavyotaka. Pia mtazamaji, tukiangazia tu hali ilivyo, tunaona kwamba ili uweze kutambua mtoto ana tatizo hili, kuna mambo machache ambayo unafaa kuangazia. Mtoto kuchelewa kukua kama watoto wengine, mtoto kuchelewa kukaa au kukaza shingo vizuri, viungo kukakamaa mara kwa mara au kulegea kupita kiasi. Tunaona kwamba maambukizi hayo mtazamaji, au tatizo hili, tunaona kwamba ni mambo ambayo yanasababisha, baadhi yao ni maambukizi ya bakteria na virusi kama vile meningitis, kutoka kwa damu kwenye ubongo, majeraha ya kichwa haswa wakati mtoto anapokuwa mdogo au anapozaliwa. Mwisho kabisa tunaona kwamba ukosefu wa oksijeni kwenye ubongo Haswa wakati baada na wakati wa kuzaliwa ndo mara nyingi hutokea, na matumizi ya dawa za kulevya au pombe kwa mama mjamzito. Mtazamaji, ni baadhi tu ya mambo ambayo tungependa kuelewa zaidi kuhusiana na suala hili au tatizo la utindio wa ubongo. Kwa sasa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Nikirejea tutakuwa tunaangazia sehemu ya Uliza Ujibiwe. Usiende mbali.
Nimejaribu mafuta na sabuni nyingi, hazikusaidia kurelieve eczema, dryness or my baby's sensitive skin. Tangu nigundue the new Nice and Lovely Baby Naturals Wash ni soothing during bath time na haiwashi macho. Ngozi imebadilika kabisa. Thanks to Nice and Lovely Baby Naturals Jelly and Cream. Jionee mwenyewe, the power of 3-in-1 jelly and cream moisturizes, protects and repairs. Chagua Nice and Lovely Baby Naturals, approved by pediatricians and dermatologists.
Bringing families together with love to honor cultural traditions with great taste. This Ramadan, celebrate the moments and meals that bring us together. Wishing you peace, joy, and unity. Ramadan Kareem.
Make sure to always wear a seat belt.
Take care when you are overtaking.
Be careful when crossing the road. When you walk in the dark, use a reflector.
No double overtaking. It's really important not to drink and drive.
Tufike salama, tufike hai.
Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu hii ya Uliza Ujibiwe, ambapo mtaalamu atusaidia sana kujibu maswali ya Wakenya kuhusiana na suala hili la utindio wa ubongo. Hii leo katika studio nina mtaalamu wa ulainishaji viungo ambaye ni Elizabeth Mwende. Karibu sana Mwende, atakuwa anatusaidia kujibu maswali hayo moja kwa moja. Mwelekezi wangu, labda tuanze na swali la kwanza.
Kwa majina ni Jacinta Mara na ningependa kuuliza daktari, ni nini husababisha ugonjwa wa cerebral palsy?
Naam, Mwende, tupe majibu.
Okay, asante sana Nuru. Cerebral palsy, from the word cerebral inamaanisha ubongo, palsy inamaanisha weakness or impairment. Na cerebral palsy inaweza occur wakati wenye mtoto angali kwa tumbo la mzazi, hiyo wanga tunaita prenatal, or it can happen during birth, wakati ambapo mama anajifungua anapata prolonged labor. So wakati ambapo mtoto anazaliwa anakuwa na nguvu ya kupumua, so anapata hajapumua enough oxygen to the brain, and so ina affect some parts of the brain cells zinakufa, and also it can also happen after birth. Mtoto unapata amepata meningitis, jaundice, of which it can happen even after some months mtoto akishakuwa deliver. So it can happen either before or during and still after birth.
Naam, shukran sana. Naam, tukipata swali la pili.
Kwa majina naitwa Rachel Bahati. Watoto wanaweza athirika wakiwa umri mgani? Na je, pia watu wazima wanaweza athirika na ugonjwa huu?
Ameuliza watoto wanaweza athirika wakiwa umri gani? So kwa mtoto kudiagnose cerebral palsy, mtoto even though time yenye mtoto anazaliwa akikosa kulia kama daktari, huwezi diagnose kabisa useme mtoto ame suffer from cerebral palsy. So we diagnose even up to 2 years. Mtoto kwa sababu kuna yale mambo maybe mtoto anaweza pata, anaweza kuwa maybe amezaliwa normal delivery, hajakuwa na changamoto zozote wakati wa kuzaliwa, lakini after that tunapata mtoto anakuwa na meningitis. Hiyo ingine ameuliza if mtu mzima, that is adult, anaweza diagnosiwa na cerebral palsy, that is a no. So mtu mzima unless ikuwe ni another condition, maybe watu wazima wapatanga mtu amepata multiple sclerosis, Parkinson's disease, but for a cerebral palsy maybe ni mtu mwenye alizaliwa na cerebral palsy and then akakua, so akiwa mzima bado ako na cerebral palsy, because we have cases za watu wako na hadi 40s and they are living with cerebral palsy.
Yani tangu utotoni.
Ya tangu utotoni. So ni mtoto ana grow hadi anakuwa an adult, so anakuwa ako adult but ako na cerebral palsy. But mtu akizaliwa akiwa sawasawa, akiwa uzimani, hawezi diagnosiwa na 40 years, tuseme saa amepata cerebral palsy akiwa 40 years.
Naam, shukrani sana. Naam, tukiendelea na maswali.
Asante.
Kwa jina mimi ni Robert Gakure na swali langu kwa daktari ni je, mtoto aliye na ugonjwa wa cerebral palsy anaweza akazungumza?
Yeah, okay, hilo ni swali nzuri sana.
Naam, tukiongeza taarifa ambayo nilikuwa tayari nimeshachapisha hapo awali, tunaona kwamba mtoto hazungumzi.
Azungumzia yeah. So hii ni maswali ambayo tunapata hata sisi kama madaktari. Of course, mzazi wakati mwenye anakuletea watoto anakuanga na matumaini, atakuuliza, "Daktari, mtoto wangu atatembea, mtoto wangu ataongea?" So ni maswali ambayo tunatarajia, of which atu criticize ama tutoe makosa kwa sababu kila mzazi anakuanga na matumaini ya mtoto wake endelee salama. So swali hilo ambalo ameuliza about kama mtoto wa cerebral palsy anaweza akazungumza, again na rudi back to the severity. Ile time yenye mtoto if alipata cerebral palsy before azaliwe ama wakati wa kuzaliwa ama after, it depends na severity of the brain damage. In the brain kuna brain part inaitangwa Broca's, because katika ubongo every part inakuanga na function yake. So kuna kuanga na ile part ya brain yenye inahusika mambo na kuzungumza.
Speech.
So mambo na speech inaitangwa Broca's. So if mtoto katika harakati amepata matatizo ya na hiyo part ya ubongo ikaathirika, anakuwa na shida ya speech, of which mambo na speech pia inategemea. Kuna watu kabisa kabisa akigrow ata develop speech, kuna mwenye completely ata develop speech, of which kuna wenye hata wenye tuna work na huko shule, kuna mwenye ata develop speech lakini utterance pia itakuwa iko tofauti. Kuna mwenye atakuwa kuna speech vizuri, mnaweza zungumza, maybe according to the brain damage aliathirika only it's diplegia, it is the lower limb. So swali ambalo ameuliza kama mtu wa cerebral palsy anaweza zungumza, it's a yes and it's also a no. Kuna wenye watakuja wazungumze, kuna mwenye atashindwa kuzungumza kabisa, kuna mwenye itafikia wakati akuwe maybe anaweza zungumza, but you need to give him time ndio aji express, unahitaji umpatie wakati. Kuna mwenye kabisa kabisa hata atafanya nini, hata zungumza. So like again it goes back to it depends on the severity of the brain damage.
Naam, shukran sana. Kuna swali lingine?
Yes.
Naitwa Mufure, ningetaka kuuliza daktari kama kuna tiba ya cerebral palsy.
Naam, tiba, tunazungumzia tiba.
Na tukirudia, cerebral palsy si ugonjwa. Ugonjwa ni kama umegonjeka malaria, unaweza enda upatiwe dawa upone. So cerebral palsy tunasemanga it is a condition that someone is born with. So about in the layman's language, wakati ambapo anauliza mambo na kama mtu anaweza pona, kuna ile mzazi maybe anaona anaweza pona akuje akuwe mtoto wa kawaida kama ule mwingine mwenye hakuzaliwa na matatizo. So si mimi kama daktari naweza sema tiba yenye tunapata kwa watu wako na cerebral palsy ni kwa rehabilitation. So ni mambo na rehabilitation therapy and then embracing hiyo tu just small improvement yenye tunaona kwa mtoto. So ile completely we don't give hope and we also give allowance for God. Now hiyo saa ni mtu na imani yake, but mambo na udaktari hakuna ile tunasema inaweza kuja ibadilike mtoto akue kabisa ni kama mtoto mwenye hajazaliwa matatizo, lakini kuna matumaini kwa therapy kwa rehabilitation.
Na tukimalizia tu labda tukiangazia swala la unyanyapaa, yani stigmatization, ni swala ambalo bado lipo?
Yeah, stigmatization bado ipo kwa communities kwa sababu kuna wazazi katika communities wanaamini ya kuwa watu wamerogwa, wanaamini kwa witchcraft, wanaamini kwa curses. Unapata hata mwenye amebeba mtoto wenye wanamwangalia wako like, huu ulikosea wapi? Ama mambo na tamaduni, sana sana mambo na tamaduni, nini yenye hukufanya sawa sawa? Au unasikia maybe mzazi ameambia mwingine, huyu mtoto ni kama hakuona baba yake, hebu ende mpelekee baba yake uone kama atakuwa ako sawa. So naweza sema stigmatization iko on a very, even though inaendelea kupunguza, tukiendelea kufanya mambo na awareness and educating people about disability and the causes, but still bado iko, of which we are looking forward kama inaweza tu enda pia chini kabisa, of which it depends na more awareness. Yeah.
Naam, shukran sana Elizabeth Mwende ambaye ni mtaalamu wa ulainishaji viungo. Mtazamaji, natumai umepata majibu kutokana na maswali hayo kuhusiana na utindio wa ubongo. Mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Shukran sana kwa muda wako na kwa wote waliofanikisha taarifa za NTV jioni. Shukran sana. Naitwa Nuru Abdul Aziz, uwe na jioni njema.